Tumerudi, sio kwamba tumekuja sisi ndio kukijenga chama. Kila mmoja wetu aanzie kwake, kila mmoja wetu aanzie kwake, amesimamaje? Usitegemee kwamba eti Hamadi anaijenga Tanzania nzima, tutadanganyana. Cha ajabu na cha kufurahisha, anasimama kiongozi mkubwa anasema Hamadi ni mroho wa madaraka. Anasema Hamadi ni mroho wa madaraka. Yeye kagombea mara nne nchi hii, anatafuta umakamu wa kwanza wa rais, aliupata? Yeye sio mroho. Aliyeacha umakamu mwenyekiti akaenda kusema anagombea mwenyekiti na Hamadi. Mroho Hamadi jamani, atakula hajala. Yeye alikuwa mle anakula. Nini kilimsababisha akaacha ile nafasi? Ndugu zangu, tuwasikilize. Ndugu zangu Wazanzibari, pelekeni salamu kwa Wazanzibari. Hamadi hajasogea hata kwenye sahani ya pilau, anaambiwa mroho. Yeye yuko miaka yote kahama kafu na nafasi na kaja kapata nafasi ya ACT Wazalendo. Leo unamwambia Hamadi mroho wa madaraka, amekula nini? Wameishiwa. Wameishiwa. Nisiende mbali pacha wangu, sisi wote tulikuwa wenye viti wa majiji. Yeye alikuwa jiji la Dar es Salaam, mimi jiji la Mwanza. Wakija mkutano wa kidemokrasia wananikuta kama mwenyekiti wa jiji, na jiji linapendeza. Tunarudi kuipendezesha CUF. CUF iliniheshimisha, nimerudi nyumbani, sina kosa lolote. Kama Katuga alirudi nyumbani, mimi kwa nini nisirudi nyumbani? Haki.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.